Bado tuna majonzi kusema ukweli.
Mmeshinda lakini furaha hakuna.
Lakini bado furaha.
Nini kirejeshe furaha?
Labda Simba itolewe, ndio hapo tutakuwa tunaodesha furaha.
Kwa hiyo mnawaombea njaa Simba.
Tunawaambia njaa.
Wakitolewa nyewe mnakuwa na furaha.
Tunakuwa na furaha vile vile.
Mtafaidika nini wakitolewa Simba?
Kimpira tunafaidika kutokana na nini? Kwamba wameshatolewa wenzetu vile vile. Lakini kama watakwenda mbele, kusonga mbele, bado tutakuwa na majonzi sana.
Kwa mnasubiria wadondoke hapa ili muwacheke.
Tuwacheke kama wanavyotucheka sisi sasa hivi.
Huku kuna ambavyo Simba nyewe wanavyowacheka, kuna wanyima raha kiasi gani? Kuna wakosesha amani huko mitaani kiasi gani?
Kinakutukosesha amani, amani inakuwepo kwa sababu sisi ni watani wa jadi na tunakosa kile ambacho tulichokuwa tunategemea.
Kwamba hammo.
Hatupo katika michuano ya kimataifa.
Inauma lakini
Haiwezi kuuma sana, inauma lakini kiasi tu inauma. Tushatolewa tayari, tunaganga yajayo sasa.
ndio haya mnayoyaganga, ambayo mkiaganga furaha haiji.
Tunayaganga haya. Furaha ipo kwa sababu mimi kama mimi sijafurahi, lakini kuna wengine wamefurahi, wameshangilia.
Wewe kwa nini hujafurahi?
Mimi ni mwenyewe tu binafsi yangu kwamba tumekosa michuano ya kimataifa. Tuko tunategemea kwamba tuna timu nzuri, tumekosa michuano ile ya kimataifa.
Mmesajili wachezaji wengi, mmebakisha wachezaji kwa gharama kubwa, wawasaidia kimataifa.
Anyway, tumesajili wachezaji wengi watusaidie kimataifa, lakini sio bahati yetu mwaka huu.
Kwani mchezo wa mpira ningekewa?
Pia singekewa. Mchezo wa mpira ni matokeo uwanjani, kwa dakika 90. Na kama tumeshindwa basi tunashukuru Mungu. Tunaganga yajayo, mwakani tunaweza tukacheza tena michuano ya kimataifa.
Kwa kila aliyekuja hapa ukimwangalia sawa kashinda, lakini fikra zipo katika mchezo uliopita.
Sijui tena, lakini kwa wao sijui watu wengine.
Ukiwatazama mashabiki wenzako,
Siwezi kuwachukulia kwamba
story ambazo mnazungumza jukwaani kuhusiana na kile kilichopita,
kwa kweli leo hatujazungumza kitu chochote, tulikuwa tunaangalia mechi tu kama hii.
lakini mawazo yako kule.
Ndio maana yake.
Pole mzee wangu. Unaitwa nani mzee wangu?
Naitwa Ali Shabani.
Shukrani sana. Wewe mkazi wapi?
Mimi mkazi wa Kigogo Ruanga hapa.
Kwa unarudi nyumbani. Wasalimie.
Asante.